Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Ndugu Frank na waandishi wa habari wote. Kwa majina yangu mimi naitwa wakili msomi Alfred Shanyangi, mimi ni wakili wa Vijana Real Estate. Leo ikiwa ni Jumapili tulivu, tunakusanyika hapa kwenye Kikeke Avenue kwa ajili ya jambo moja tu, kuwatangazia wadau na umma mzima kwamba vijana tuko hapa na jambo letu tunatangaza mradi wa KIBAHA NGETA. Lakini awali ya yote, kama nikiwa kama wakili wa Vijana Real Estate, tulifanya vitu vya awali ama vitu vya mwanzo ambavyo ni vya kuhakikisha kwamba kisheria vimekaa sawa, kwamba tunaepuka migogoro, migongano na mambo mengine ambayo yanakuwa ni ya udanganyifu. Kwa hiyo mradi umekaa sawa kisheria, mradi umekaa vema kabisa serikali za mtaa na hata halmashauri wote, na dokumenti zote ziko sawa. Kwa hiyo hizo ramani zinazozunguka mnazozitizama kwa staffs wetu ziko verified na ziko sawa zote, kwa maana serikali imetia baraka. Hivyo basi, kwa niaba ya kampuni ya Vijana Real Estate, swala la kisheria limekaa sawa. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kila mtu kujaribu bahati na kuipata. Kwa sasa hivi bado ni mapema, kwa hiyo tunaomba mtuunge mkono, lakini mambo mengine yote wenzangu watazungumza. Kwa hayo machache niwakaribishe sana kwamba mradi wetu uko sawa kisheria, uko vizuri na kila kitu kimefuatwa na itifaki imezingatiwa. Asanteni sana.
Asante Mr. Alfred Shanyangi, wakili wa Vijana Real Estate. Kwa majina naitwa Mr. Daudi Azaidu, ni mkurugenzi mtendaji wa Vijana Real Estate. Awali ya yote naomba nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru ninyi waandishi wa habari. Sasa mmeshakuwa familia. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita kwenye jambo letu, mnakuja mnatunga mkono kwa hilo, na leo tena tumewaita, mmefika, tunawashukuru sana kwa hilo. Jambo la pili pia tuwashukuru Watanzania wengine ambao watapata taarifa hizi na wale pia waliofika site, jamani tunawashukuru sana. Sasa naomba kwanza nianze na leo, kwa nini tumewaita hapa. Leo tumewaita waandishi wa habari kwenye site yetu kwanza ili mje mjionee viwanja vyetu kwa macho, kwa maana wakati mwingine huwa tunawaita kwenye halls kule tunakutana mjini sehemu zingine, lakini leo tumewaita kwanza mje muone viwanja kwa macho. Mkishaona viwanja kwa macho, mtusaidie kupeleka taarifa kwa Watanzania wengine, Vijana Real Estate viwanja vyetu viko vya namna gani. Viwanja mmefika, barabara mmeziona, kama kuna changamoto ni ndogo ndogo, ni za kawaida, lakini pia mnaona makazi yameshaanza. Kitu kimoja ambacho ningependa niwafahamishe ndugu waandishi wa habari na Watanzania wengine ambao labda wamefika hapa leo ni kwamba hapa tulipo ni karibu kabisa na mji. Hapa tulipo ukigeuka nyuma yetu, kwa mimi nilipokaa hapa, ukigeuka nyuma yetu unaona kuna nguzo za umeme zimeenda. Hizo nguzo za umeme zipo kilomita 1.5 kufika Ngeta Center. Yaani ni karibu sana, lakini huku tulipotoka hakuna makazi mengi. Kwa hiyo unaweza ukasema labda hapa ni sehemu tumejifungia. Hapana. Yaani hapa tupo karibu kabisa na mji ambapo ni Ngeta Center. Kwa maana hiyo ukirudi ukienda huku kilomita 1.5 tu unakuta mji mkubwa ambapo hapo ndo utapata mahitaji yote, kama yani kuna maduka, kuna hospitali, kuna primary schools, yani huduma zote, dispensary zote ziko hapo. Ni karibu sana. Kwa wale ambao watahitaji kufika pia ni rahisi, tutawapeleka hapo chap na kuwarudisha ili waone mji. Kwa hiyo kwa nini nimewajulisha hili? Kwanza mtambue kwamba viwanja vyetu vipo karibu kabisa na mji. Kwa hiyo unaweza ukanunua kiwanja na ukaanza kujenga sasa hivi na maisha yakaendelea. Kuna kanisa kubwa tu hapo lipo nyuma yetu, kuna shamba moja, ukitoka huko hilo shamba kuna kanisa kubwa tu, ukitoka hilo kanisa mji unaanza. Lakini center yenyewe kabisa ipo kilomita 1.5 kutoka hapa. Kwa hiyo hilo naomba kwanza mlitambue kwamba viwanja hivi vipo karibu kabisa na mji. Ni viwanja ambavyo unaweza ukanunua leo na ukaanza kujenga sasa hivi na ukaishi na maisha mengine yakaendelea. Jambo lingine ningependa kuwafahamisha kwamba viwanja hivi tunauza kwa bei ya 2,400,000 ambayo unaweza ukailipa kidogo kidogo. Ni viwanja vya makazi, lakini viwanja vya biashara unalipa 2,000,000 kamili ambayo unailipa kwa full payment, yani kwa maana ya cash. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ningependa pia Mfahamu kitu kimoja, leo ni Jumapili. Jumapili hii tumekuja leo, lakini safari zingine za kuja site huwa tunakuja Jumamosi na Jumatano. Kwa hiyo Jumamosi na Jumatano zinazofuata, kwa wale ambao watapenda kuja kuona site, basi wajue hizo ndizo siku ambazo tunakuwa tunawaleta kuja kuangalia viwanja vyetu. Lakini na ninyi pia waandishi wa habari tumewaleta leo hapa site kwetu ili na ninyi mshuhudie viwanja vyetu. Tunaamini na nyie pia ni wahitaji. Kwa hiyo tunaamini leo na ninyi pia mtachagua viwanja na mtapata viwanja leo kutoka Vijana Real Estate. Vijana Real Estate tunapenda kuwashukuru sana, lakini pia kuna ratiba zingine ambazo zitaendelea baada ya presi hii. Mkurugenzi mwenzangu ataendelea kuwajulisha. Mimi naomba niishie hapo, asanteni sana.
Karibu.
Asante. Habari ya mchana huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Coleman Kavishe. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na kutupa afya mpaka tumekutana tena. Shukrani za kipekee ziwafikie nyinyi ndugu waandishi wa habari, mmekuwa bega kwa bega na sisi. La pili niwashukuru wateja wetu ambao wako nyuma yetu hapa na ni mabosi zetu. Mnaowaona hao ni wateja wetu ambao wamenunua viwanja kutoka Vijana Real Estate, lakini wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Pale ambapo tunawaambia jambo letu wanakuwa pamoja na sisi, kwa maana kwamba Vijana Real Estate imenyooka, hatuna kona kona, tukiwaambia hivi wanatuelewa. Hilo la pili. La tatu niwakaribishe sana kwenye uzinduzi huu mkubwa sana wa viwanja wa Kibaha Ngeta. Kibaha Ngeta inakuwa kwa kasi, watu wengi walikuwa hawajui Kibaha Ngeta. Mwaka uliopita, no, mwezi uliopita, mwezi wa 9 tulizindua mradi wetu ambao tulifanyia maeneo ya Serena Hotel. Leo hii tumekuja huku site kufanya press huku. Haikuwa kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, lakini sasa tumeamua tuwalete kwa maana ya kwamba waandishi wa habari wengi wao hapa, siwezi kuwataja kwa majina, ni wateja wetu. Tunawashukuru sana mna support. Na nilikuwa kila mara ninapofanya press huwa nawapa kipaumbele, kwa maana kwamba waandishi wa habari huwa tunawapunguzia. Naomba leo nitamke tena. Narudia tena, nitamke tena. Kwa maana ya kwamba viwanja vyetu hapa tunauza milioni 2 kwa cash. Milioni 2,400,000 kidogo kidogo. Kwa mwandishi wa habari yoyote yule. Hiyo nyingine najazia mimi, wakurugenzi tuko wawili jamani, naomba mnielewe. Naijazia mimi. Kwa mwandishi wa habari yote anunua kiwanja hapa ni 1,800,000.
Yeah.
Kwa cash. Kwa kidogo kidogo atalipa milioni 2, lakini najazia mimi. Hiyo ndio imekuwa kaida yangu kila tunapokutana pale. Sawa, tuishie hapo. Kingine, why Kibaha Ngeta? Dunia inakuwa kwa kasi. Inakuwa kasi kwa maana ya kwamba wakati tunaandaa mradi wa Kibaha Soga, tulioandaa sisi kama vijana, hatukuwa tunajua kinachoendelea mbele yake. Lakini kwa serikali yetu tukufu chini ya Rais Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan, kama vile tuona sisi tuna plani hizo, tukasemaje? Tukutane Kibaha Soga SGR, na tulitumia usafiri wa SGR tukafika hapa. Viwanja vilisha kwa wakati. Leo hii tumekuja Ngeta. So SGR kwamba ifiki Ngeta, inafika. Kuna kituo kinaitwa Ruvu. Kiko hapo. Ukitoka mjini pale kati Tanzanite, kituo cha kwanza ni Pugu, cha pili ni Soga, cha tatu ni Ruvu. Pale Ruvu ukishuka pale, kuchukua pikipiki hapa kufika hapa shilingi 2000. Umeelewa? Kwa sisi tuna support jitihada na juhudi za serikali inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnaweza mkajiuliza kwa nini nyie mnaenda tu kwamba serikali inafanya mko karibu na serikali? Hapana, tunaona tuna maono kwamba je, tunafanyaje ili tuweze kuwafikia wananchi, tunafanya kitu gani wananchi waweze kujua kwamba je, Sinza ilikuwa vipi na Ngeta iko vipi, Sinza ya leo, Ngeta ya kesho ikoje. Mradi huu ni mradi wa kipekee sana na wa tofauti kuliko wote, kwa maana ya kwamba tulikuwa tumefanya miradi ya nje ya mji. Huu unaweza kuwa ni story ya kwanza.
Historia ya kwanza ni kwamba miradi yetu tulikuwa tunafanya ilikuwa haina huduma za maji wala umeme. Mradi huu tumeufikisha maji, tumefikisha umeme. Nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda tosha. Mnaona umeme huu hapo unawaka. Hii nyumba tulijenga. Lengo ni nini? Leo hii tarehe 22 tufanye mnada. Lakini kabla mnada, balozi wetu akasema nyumba hii mnainunua. Kuna propaganda, balozi amenunua nyumba. Na ndio maana imewekwa bango pale, Kikeke House, ni nyumba yake. Kesho na kesho kutwa usikie tena nyumba hivi na hivi, hapana. Hatuna drama. No. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu balozi ameamua mwenyewe kutusupport sisi kama vijana wa real estate. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwanza kwa kufika, na mmefika na mmetoka mlikotoka, mmefika, mmejionea wenyewe miundombinu, barabara na nini, gari za aina yote zimefika hapa. Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari, mmekuwa mkituunga mkono, mmekuwa tukisapotiana kila tunapowaita. Basi nachokiona kwa sasa hivi, nichukue fursa hii kumtambulisha ambaye amebeba hii dhamana ya kusimamia mradi, ambaye ni balozi wetu, ndugu yetu, kaka yetu Salim Kikeke, aseme na nyinyi machache, afu baada hapo sasa tutaendelea na mengine. Karibu sana balozi.
Makofi tafadhali.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi Kavishe na Daud pia. Jamani, niseme kabisa hawa vijana wadogo sana, under 30, na wanafanya mambo makubwa sana, na mambo ambayo wanayafanya yako sambamba kabisa kabisa na agizo la Mheshimiwa Rais yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka tu invest, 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 tupeleke nchi yetu mahali ambapo inatakiwa kuwepo, na ndicho ambacho kinafanyiwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi, nashukuru sana mkurugenzi. Vijana wadogo sana wanafanya mambo makubwa na ni vitu ambavyo tunatakiwa tuige mfano wake. Kwa hiyo tuko hapa, huu ni mimi ni mradi wangu wa pili kuhusishwa. Mradi wa kwanza kulikuwa na mradi mmoja uko hapa nyuma tu hapa unaitwa Soga, unaitwa mradi wa mwendokasi ambao walivyonihusisha mimi kama balozi, ulichukua muda wa kipindi cha mwezi mmoja nadhani.
Mwezi mmoja na nusu kakata.
Mwezi mmoja na nusu. Viwanja vingapi vilienda?
Ni vingi sana.
Viwanja vingi sana vilikwenda. Lakini mimi ninachofurahia ni mwitikio. Nchi yetu inakuwa kwa kasi sana. Ukitizama kusema kweli, kasi ya nchi, tuna prediction zinaonyesha kabisa kwamba tunakwenda karibu sana na 7%, na ni nchi chache sana duniani zinakwenda kwa 7%, to be quite honest, na hasa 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 baada ya COVID-19, kwa sababu ukitizama baada ya 2015 uchaguzi mpya ulivyoingia 2015 tulikuwa tunakwenda kwa projection ya 6 mpaka 7%, lakini COVID ilivyotokea tukatetereka, lakini after that tunakwenda kuanzia 5% mpaka 7% katika nchi chache sana Afrika na duniani ambazo zinakuwa kwa kasi hiyo. Na hii kasi maana yake nini? Hii kasi maana yake hawa watu ambao wako nyuma yangu mimi unaoona, hawa ni majirani zangu, hawa ni watu ambao wamepledge. Tuna viwanja 600 na ngapi?
Na 80.
680 hapa. Hawa ni miongoni mwa watu 680 ambao wamekwisha lipa, unanielewa? Wamelipa fedha zao waje kuwa majirani zangu hapa. Mimi tayari ndo nimewambia kwamba nitakuwa mwenyekiti wao. Tutafanya uchaguzi ambao utakuwa ni wa kidemokrasia. Lakini ninachosema ni kwamba kasi ya ukuaji wa nchi inamaanisha kasi ya ukuaji wa miji, ina maana ni kasi ya ukuaji wa wananchi kibinafsi. Kwa hiyo kiwanja kinachouzwa sasa hivi kwa shilingi milioni 2,400,000 hapa, hizi square mita 400 tunazoziuza hapa, ambazo unaziona ni mzaha mzaha. Familia yangu mimi nakumbuka tulikuwa tunakaa Kurasini na tukanunua kiwanja Sinza. Sisi tumehamia Sinza mwaka 98. Ilikuwa ni pori. Mimi niligoma kuhamia Sinza kabisa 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 kwa sababu ilikuwa ni porini. Lakini leo na angalia Sinza na mahali ambapo tumejenga, tulikuja eventually tukauza pale. Tuliuza kwa hela nyingi sana. Tulinunua kiwanja kwa, nikikumbuka vizuri, ilikuwa ni kama shilingi pengine 200,000.
Kwa sababu mlezi wangu mimi nililelewa na wazazi wangu na dadangu. Mlezi wangu wa Dar es Salaam alikuwa ni Sherbanu Kasim, dadangu mkubwa. Alinunua kiwanja cha Sinza mwanzoni mwa miaka ya 80 kwa I think ilikuwa ni shilingi labda 50,000 mpaka 200,000, kitu kama hicho. Nyumba ile tumekuja kuiuza kwa shilingi milioni 200, na hiyo tulikuwa tumeonewa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba project hii, na tulipotoka Sinza sasa nikwambie, hatukishia pale. Wakati tunahama Sinza, kutoka Sinza kwenda tulihamia, sisi tulihamia Salasala. Salasala mimi nakumbuka nilikuwepo kabisa wakati tunanunua kiwanja chetu cha nyumba yetu mpya. Kunaitwa Mtaa Magorofani, kama uamini nenda katizama. Uliza Mtaa Magorofani utaonyeshwa. Tulinunua kile kiwanja kwa shilingi milioni 1. Miaka 10 na kitu hivi na ushei iliyopita. Kiwanja kile cha mtaa wa Magorofani ambao umepewa kwa heshima ya familia yangu Magorofani, kwa sababu ndio gorofa letu la kwanza lilijengwa pale. Leo hii pale huingii chini ya milioni 50. Huingii kabisa, hata usalimii mtu. So ninachosema ni kwamba tumekuja hapa, tumekuja Ngeta, viwanja ni milioni 2,400,000. Na nilikuwa nilizungumza na wateja ambao wamenunua na ambao wanataka kununua. Weka kiwanja, weka hela yako, lipa kidogo kidogo, nalipa kwa 200,000 kwa mwezi. Lakini ninachokwambia utakuja kunishukuru baadaye. Na uzuri ni kwamba utakuja kunishukuru kwa sababu mimi nitakuwepo hapa. Mnaona chuma hicho? Mimi niko hapa.
Keke House.
Mtakuja kunigongea hapo na kusema Kikeke, tunashukuru sana kwa siku hii ya leo kwamba ulituambia tununue viwanja, kama uko hapa au kama uko nyumbani. Milioni 2,400,000, unalipa 200,000 kwa mwezi. Hakuna fair deal ambayo utaipata kutoka hapo. Tuko kilomita 15 kutoka barabara kubwa ya Morogoro, da Morogoro. Lakini nakwambiaje, wakati tununua Salasala, kama kuna waandishi ambao wanafanya research, pandeni juu mkaone ule mtaa wa Magorofani uko mbali kiasi gani kutoka pale barabarani. Halafu angalia thamani ya ile nyumba, na hiyo itakupa jibu la thamani ya kutoka barabara kuu mpaka hapa ni 15K, na barabara inapitika kabisa, hata ukiwa na premium kama ya kwangu unapita unafika hapa ulipo kirahisi kabisa. Na wakati sisi tunanunua Salasala hakukuwa na umeme, hakukuwa na maji. Umeme ule pale, ile pale phase 3 inaingia, maji yapo tayari hapa, tumeshaletewa na watu wa DAWASA. Wanaitwa nani watu wa DAWASA hapa?
Ruwasa.
Ruwasa.
Najita Ruwasa.
Wameshaleta maji, tumesign now contract. Kama maji hayatoki kwenye bomba za nyumba yangu, kuna mtu atapoteza kazi hapa. Lakini what I'm saying is tumesha sign nao na maji yanaingia hapa. Unaponunua kiwanja cha milioni 2,400,000 na kina maji na umeme, hiyo ni bingo. I can tell you that. So, karibuni sana. Asante sana. Mwe majirani zangu jamani, naomba tuwe majirani. Na kitu ambacho nilisema ni kwamba majirani, naomba hili ni ombi sasa kwamba watu wanafikiri ukiishi Masaki ya Oyster Bay ndio umetoboa. Kwa hiyo ninachosema, naomba ramani zetu ziwatishe watu wa Masaki na Oyster Bay, wafunge ule mtaa kule, fungilia kabisa. Yaani kila mtu awe anasema tunaenda zetu wapi?
Ngeta.
Tunakwenda Ngeta. Tunataka neighborhood yenye kueleweka. Na hii neighborhood kuna sehemu pale imetengwa kwa ajili ya shule, kuna sehemu imetengwa, kuna open spaces za kucheza, kuna open spaces kwa ajili ya kituo cha polisi. Kila kitu hapa kiko provided.
Mpaka sehemu ya kuzikia ndugu zetu.
Mpaka sehemu, kuna sehemu ya makaburi. Nilikuwa naogopa kusema hiyo kwa sababu unajua sisi kwa asili huwa tunaogopa.
Waambie, kwa sababu sisi ni binadamu tunaisha.
Yeah, kabisa.
Tunaisha afu tunaishia. Kwa lazima waambie watu.
Tunaisha. Na mimi tukijaliwa, yeah, hapo mwisho.
Mwisho mwanzo kabisa.
Hii hapa inaitwa Kikeke Avenue. Hii hapa. Hii hapa. Angalieni kabisa, mkumbuke baadaye. Kuna unajua watu wa mipaka watakuja watasema kwamba uongo. Hii Kikeke Avenue nenda mpaka mwisho kabisa. Ukifika mwisho wa Kikeke Avenue ndio makaburi yetu tumeyatenga pale. Kwa hiyo tuko pale. Please come and invest. Tafadhali njoo uwekeze. Kama hutaki kuja kuishi hapa, kuwa karibu na mimi, sawa, haina tatizo. Lakini jenga nyumba basi, wewe utakaompangisha atakuwa jirani yangu mimi. Na mimi ni jirani mzuri jamani. Mimi ni jirani mzuri.
Hapo ndani kumejaa chumvi, sukari, pilipili, nini unachokitaka. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuyasema kwenye TV, lakini kama jirani ukija gonga tu, mimi nikifungua nikiona tu sura yako najua nakuwekea kitu. Kwa hiyo karibu sana. Karibuni sana. Tumekuja kuzindua, ni mwisho wa mwaka, tunasema heri ya Krismasi na heri na kiwanja kipya. Naomba sana tunapofungua mwaka mpya kuna viwanja 600, tafadhali sana njoo ukae karibu na mimi. Kama kuna issue yoyote wasiliana na mimi. Hivi viwanja viko valid. Kama kuna issue yoyote kama ninavyosema, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasema tujenge nchi yetu, i-expand. Sawa? Namba yake mimi ninayo hapa. Ni wapi?
Aje na yeye
No, siwezi kushare namba, lakini ninachosema ni kwamba kitu ambacho tunakifanya tunatekeleza kile ambacho anakisema, na sisi ndio wananchi.
Yeah.
Sisi ndio wananchi. Anasema wananchi jengeni, develop nchi. Nchi imefunguka. Nchi imefunguka. Invest, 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 invest. Jenga, kaa, ishi, ishi maisha mazuri. Tunaishi maisha mazuri. Tafadhali sana naomba tuje hapa. Kuna maji, kuna umeme, barabara hii barabara sasa najua hakuna jimbo huku la ubunge.
Sijui labda tuulize wenyeji ubunge.
Lakini kama itatokea kwamba kama litakatwa na hili jimbo liwe la ubunge, mimi na jimbo ambalo nitalitangaza hivi karibuni la ubunge wangu, na nitaomba wananchi wangu mniunge mkono, lakini kama imeisha, kama nitakuwa mwakilishi wa eneo hili, nawahakikishia, sawa, nawahakikishia mimi ni simu moja tu nampigia bi mkubwa hapa.
Maisha hiyo.
Tunahitaji barabara NGETA, na barabara inatokea NGETA. Majirani, tunataka lami hapa. Naomba tupige makofi Dr. Samia asikie. Kabisa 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 kabisa. Tunapiga na sio nyingi, ni kilomita 15 tu kutoka barabara kubwa mpaka hapa. Sio, ni kitu ambacho kinawezekana na tutakihakikisha kinatokea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wenu jamani. Naomba tuendeni tukatizame, ambao hatujaamua tunataka kiwanja gani, nendeni mkatizame. Uhakikisho langu ni kwamba mimi ndo jirani mkuu hapa. Hapa ukitizama huu mkorosho, ukija kama umepotea, ukifika tu uliza kwa Kikeke au Kikeke Avenue, niko hapa. Na kitu kiko hapa. Hii ndio nyumba ya kwanza kabisa ya block inajengwa hapa. Sawa? Nimeweka kitu hapa. Tutaangalia tukifanyie nini baadaye. Lakini hapa niseme kwa kazi ambayo naifanya mimi kwa sasa hivi ya Crown Media, hapa ndio home. Hapa ni nyumbani. Karibuni sana.
Asante sana.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.